Nilipomtazama Peter ubavuni mwangu, nilishindwa kuelewa kani iliyotuleta pamoja. Mawazo yalinisonga. Mikoromo yake ikawa inanikirihi masikio. Uhusiano wetu niliuona kama kitendo cha watoto kuenda shuleni. Jambo walitendalo tu kwa sababu hawana budi. Mimi mwenyewe nilijiingiza katika uhusiano huo kwa hiari yangu. Wajihi wa Peter ulikuwa wa wekundu usiokoza na wala sio weupe usiotakata. Nywele zake tu ndizo zilizokuwa nyeupe. Hata hivyo, kutokana na mpito wa wakati zilikuwa zinabadilika rangi. Pengine kutokana na shinikizo la biashara ya nchi za nje ya samaki. Peter alikuwa na umri wa miaka 35 tu, ambayo kwangu, kutokana na umri wangu wa miaka 20, nilimuona mkongwe sana. Hata hivyo, akiwa na bombo aliyoipenda sana, alionekana kama mvulana wa miaka 14. Alikuwa na maungo mviringo ya ujana, mwili laini kama mwanamke na miguu iliyobonyea na iliyopooka. Ulaini wa ngozi yake ulikuwa sawa na wangu. Tulifahamiana na Peter kupitia Zack. Zack alikuwa rafiki yangu chuoni. Yeye alifanya kazi wakati wa likizo kwenye kampuni ya Peter. Peter alikuwa muuza samaki wa nchi za joto nje ya nchi hii. Samaki aliowanunua nchini kote. Ziwa Victoria, Albert, Kyoga na Mto Nile. Kwa sababu aliwapunja wavuvi, alipata faida kubwa kwani aliuza shehena za samaki hao Uingereza. Samaki ambao baadaye waliuzwa katika maduka ya wanyama pendwa. I'm assuming that's an aquarium. To be investigated. Zack tulisoma naye katika chuo kikuu cha Makerere. Wakati huo, chuo hiki kilipagazwa jina la Harvard ya Afrika. Sababu niliyompendea Zack ni kuwa hakuwa na ndoto za kiwendawazimu waliojitia vijana wa umri wake wa kuwa watu wakubwa maishani. Zack hakujisumbua kwa uhayawani huo. Wakati huo ulikuwa wa miaka ya 60. Kabla ya Idi Amin kufanya jaribio la kuwaangamiza maprofesa wengi kadri alivyoweza. Wengi wao walikimbilia uhamishoni navyo vita vya kiuchumi. Economical warfare. Navyo vita vya kiuchumi vikatekeleza sehemu yake ya uharibifu wa nchi. Sisi hatukulalamika, tulishukuru kubahatika kuwa hai. Bora uhai kuliko kujidai. Jioni moja tulikuwa tunapiga gumzo chumbani mwa Zack alipofika Peter. Kutokana na tamaa yangu maishani ya kumtafuta mpenzi wa kiume, nilijipata nikiulainisha ujanajike wangu Peter alipoingia. Nilivaa tabasamu niliyowahifadhia wanaume. Olala, tabasamu ya geresha. Peter alionyesha kuvutiwa na chumba. Oh wow, I thought it's going to say Peter alionyesha kuvutiwa na tabasamu yangu. He. Peter alionyesha kuvutiwa na chumba uchwara cha Zack. Alitazama kila kitu kwa makini kama wafanyavyo watalii. Alitazama kuta zilizoambuka rangi, balbu iliyotoa mwanga hafifu, picha kubwa ya Bob Marley iliyorarukararuka na vitabu vikuu kuu vya Penguin Classics vilivyokuwa juu ya dawati la Zack. Zack alikuwa anamalizia shahada yake ya BA katika somo la fasihi. Huyu hapa Zack. Huyu hapa Zack. Peter ndiye huyu mrembo wetu anaye activate ujanajike wake. Na picha ya Bob Marley kwenye ukuta iliyorarukararuka. Vitabu vikuu Lakini hapa ni viwili tu vya Penguin Classics ndio hizo. Zack aliinuka na kumkaribisha Peter kiti alichokuwa anakalia. "Hey man," Zack alimwamkua Peter. Zack alipenda sana kuzungumza kama Mmarekani mweusi. Tulicheka kutokana na sauti yake ya pua. Bill, oh wait, then I should read it differently. Hey man, or is it nini, sauti yake ya pua? Hey man. Okay. Bila shaka alijaribu kuiga lugha ya mitaani wa Marekani weusi kama alivyoisikia katika filamu na miziki yao. Hata alipotembea alijaribu kuiga mwondoko wa kudunda kama walivyouita vijana. Kila mara nilijaribu kumkumbusha, Zack, huwezi kuwa Marekani mweusi. Peter alikataa kukikalia kiti alichoachiwa na kwa uangalifu akakalia kitanda kilichokuwa kimetandikwa blanketi la rangi ya kahawia. Mzungu huyu alitaka aonekane kuwa aliweza kuishi maisha ya hali ya chini. Mimi nilikuwa nimeketi katika upande mwingine wa kitanda. Springi za kitanda zililalamikia uzito wake wa ziada na kitanda kikafanya shimo alipokikalia. Hali hiyo ilinifanya kuvutwa kidogo karibu naye na kusikia manukato ya mwili wake. Nilijivuta kidogo mbali naye na nikakalia mto huku nikiivuta pamoja miguu yangu. Huenda alifikiria sikutaka kumkaribia. Palikuwa na kimya kifupi ambacho hakikustarehesha. Hata hivyo, kutokana na kuwepo kwa hao wanaume wawili, sikuwajibika kuanza mazungumzo. Zack alianza, "Mbona tusijipatie kinywaji? Peter, huyu ni Christine, msichana aliye mrembo zaidi hapa chuoni." Alijaribu kusema hayo kwa upole, lakini niliyachukulia maneno yake kama dhihaka. Nilitabasamu kwa haya. Peter alinitazama na kunipasulia tabasamu. "Christine, nimefurahi kukutana nawe," alisema kwa utu na adabu. Niliunyoosha mkono wangu, nilioulegeza makusudi kumsalimu. Peter akakifinya kiganja changu kwa ufidhuli. Ngozi yake ilikuwa na ujoto joto. Nilijaribu kumjibu lakini sauti ilinikwama kooni. Ukatokea mnong'ono. Niliona haya kushindwa kumjibu mzungu. Nikajipurukusha kujisahaulisha hilo kwa kuchukua kinywaji changu na kupiga funda kubwa. Zack alikifungua kikabati kidogo cheusi. Akatoa sahani mbili nyekundu za plastiki zilizoonyesha kuwa na mafuta mafuta. Kikombe cha kijani kibichi cha plastiki na glasi iliyokuwa na mavumbi. Kwa kutumia vidole vyake, akaondoa kijibao cha mdudu kilichokuwa ndani. Kisha akawa anavungia mavumbi yaliyokuwa gilasini kwa pumzi zake. Zack aliondoka chumbani kwenda kuiosha gilasi na kuniacha chumbani na Peter. Ilikuwa mara yangu ya kwanza kuwa pamoja na mzungu. Palikuwa na kimya chenye mshindo. Nilitaka kujipurukusha kufungua dirisha lakini mbu wangeingia. Nje pia mvua ya manyunyu iliendelea kunyesha. "Hivi wewe ni mwanafunzi?" Peter alikivunja kimya. "Ndiyo," nilisema kwa sauti isiyo imara. "Unasomea kozi gani?" Peter aliuliza kama mjomba mkarimu anavyomuuliza mpwa wake. "Sosiolojia." "Sosiolojia?" Alivuta neno hilo bila kuficha furaha aliyokuwa nayo. Why is he happy? "Hilo ni jambo la kutia moyo sana. Wewe basi lazima u msichana mwerevu," Peter alisema huku akivaa tabasamu. Hapo nami nikatabasamu nikitaka aone meno yangu yenye weupe wa maziwa. Oh, wow, disappointing.
Sidhani kama alitambua hili. Ouch! Kwa bahati njema, Zack alirudi chumbani, nikamalizia kinywaji changu haraka na nikawaaga. Nje kulikuwa na joto kiasi na mchanga uliokuwa umenyeshewa ulinukia harufu ya kuwa na rutuba. Nilivikwepa vijidimbwi vya maji njiani vilivyoonekana vizuri kutokana na mwanga wa taa za nje. Haya si mambo niliyoyajali sana kwani nilikuwa nikikashifu nafsi yangu. Wewe Barasuli, kwa nini hukusema jambo lolote la maana? Aibu ilinivaa, nilishangazwa na matukio ya chumbani mwa Zack. Sikujua ni kwa nini yalinisumbua kiasi hicho. Mwishoni mwa juma hilo, Zack aliniambia kuwa Peter alitaka tupange tumtembelee nyumbani kwake huko Tank Hill. Mimi, kwa nini? Nilimuuliza Zack. Ulimpendeza sana mzungu huyo, Zack alisema huku akicheka. Zack, usiwe mpumbavu, mimi sitakwenda. Usiwe hivyo Christine, utafurahia matembezi hayo sana. Patakuwa na vinywaji, vyakula tele na video pia. Unaweza kuja naye Miriam ukitaka. Mwishowe, nilikubali tuende tukamtembelee Peter. Kilichonivutia sana ni kwamba Peter aliishi sehemu ya juu ya mtaa wa kifahari wa Tank Hill. Mtaa huu ulikuwa mojawapo wa mitaa ya kifahari jijini Kampala. Hapo, makasri ya mabalozi yalizungushiwa kuta za mawe. Juu ya kuta hizo kulikuwa kumechomekwa vigae vya chupa. Huko kodi za nyumba zililipwa kwa dola peke yake. Yalikuwepo mabwawa ya kuogelea na pia walinzi wa kulipwa. Je, ni kweli Peter alinitaka? Nilijiuliza kimoyomoyo, hakuna lolote baya ambalo lingefanyika tukiwa na Zack na Miriam. Nilijiliwaza. Miriam alikuwa rafiki yangu Mtutsi ambaye labda Peter angempendelea zaidi. Nilijiambia, alikuwa na wembamba na urefu waliopendelea wazungu. Alikuwa pia na macho ya vikombe. Miriam hakuwa mwoga kama mimi, hata alivuta sigara kandamnasi. Sikuwa na hofu yoyote. Ilikuwa burudani hasa. Peter alituandalia vinywaji. Kwa mwayo. Tulikunywa tukipiga gumzo na kucheka. Milo ilipangiliwa kizungu. Tulitumikiwa na mtumishi wa Peter, Deogratias. Deogratias alikuwa mzee aliyekuwa amepinda mgongo kwa umri na mwenye miguu ya matege. Deogratias alizungumza nasi kwa Kiganda. Peter ndiye tu aliyezungumza naye kwa Kiingereza kibovu. Ni kama sisi watatu tulikuwa katika hadhi moja ya uboi naye. Baadaye nilimwambia Zack na Miriam kuwa sikupendezwa na ujuba wa Deogratias ulioelekea kusema nimewaona wengi kama nyinyi ambao walipitia katika nyumba hii hapo mwanzoni. Wote walicheka. Zack aliongeza, Christine nawe, pana ubaya gani wa kuonyeshwa urafiki? Pana ubaya gani Christine? Peter alituchagulia video ya Karate Kid. Haiya! Alisema kuwa ndio aliyoipenda zaidi. Mimi nilijipumbaza kwa mvinyo. Huu ulikuwa ulimwengu uliokuwa mbali na ulimwengu wa nyumbani na hata chuoni. Chumba hicho kilikuwa na rangi nyeupe iliyong'aa na kunukia dawa ya kufukuzia mbu na moshi wa sigara za kifahari. Michoro ya kisinaa. Huh. Focus your eyes, madam. Michoro ya kisanaa ilitundikwa kutani na mlikuwa na makabati ya vioo yaliyosheheni vinywaji vya aina aina na vyombo vya Kichina. Hiyo sentensi ingekuwa makabati ya vioo yaliyosheheni vinywaji vya aina aina na vyombo vya Kichina China. Kila kitu kilifanya kazi barabara. Simu na mabomba ya maji moto, vijipipa vya taka vilivyofunguliwa kwa kubonyeza vitufe vyake kwa mguu.
Nguvu za umeme zilipopotea, mitambo ya jenereta ilijiwasha mara moja, ikitoa mgurumo wa mahadhi ya kutuliza. Peter alizima taa ili tutazame video aliyoichagua. Kisha akaketi karibu nami. Nilijifanya kutoshughulishwa naye hata kidogo. Mvinyo ulikuwa umenipa ujasiri fulani. Hata video ilipoisha, taa hazikuwashwa. Ulevi wa mvinyo ukatufanya tuwe tukifanya mizaha isiyo na maana. Mara kwa mara, Peter nilimsikia akiugusa mguu wangu. Mguso wake ulinipa utulivu fulani. Zack sasa alibwajabwaja kwa sauti ya kuchusha kuhusu hazina fiche za Misri. Busara aliyoiba Aristotle au Plato kutoka kwa Wamisri. Kwamba Wamisri walisahau kila kitu. Peter aliuliza, na kwa nini Wamisri hao hawakuyaandika hayo yote? Sote tulicheka kwa muda mrefu. Hakuna aliyeelekea kuwa na jawabu la swali la Peter. Miriam aliamka akawa anazunguka chumbani. Alishikilia kichwa chake kwa mikono huku akisema, "Najihisi mlevi, mlevi sana." Kisha alipasua kicheko. Peter alimuongoza katika chumba cha kulala cha wageni. Kisha akamletea Zack shuka ya kujifunika kwani alikuwa ashaanza kulala kochini. Baadaye, Peter aliniongoza katika chumba chake cha kulala kama kwamba hilo lilikuwa jambo la kawaida kulifanya. Uhusiano wetu na Peter ulitokea kuwa mazoea. Siku nyingi za Ijumaa jioni nilijikuta nikiondoka chuoni kwenda kumtembelea. Hii ilikuwa sura ya maisha yangu ya kibinafsi. Hakuna mtu aliyenichunguza chunguza au kuhoji mienendo yangu huko Tank Hill isipokuwa Deogratias. Kila nilipomuona alinikumbusha ulimwengu wangu wa kawaida niliojaribu kuutoroka. Macho yake kila mara yalinikuhumu. Hata hivyo, kila siku baada ya kupanga vyakula mezani na kuosha vyombo, aliondoka na kuniacha humo na mzungu wangu. Ooh, girl. She already claiming her man. Oh wait, sorry. Not just her man, her white man. Sijui aliyemweleza dadangu mkubwa Dorothy kuhusu uhusiano wetu na Peter. Dorothy alikuwa Mkristo aliyeokoka kama nilivyokuwa nimeokoka mimi wakati mmoja. Jambo lililonishangaza ni kuwa Dorothy hakuniambia kimachomacho koma kuhusiana na mzungu huyo. Badala yake, siku moja aliniambia kuwa aliota kwamba mimi nilikuwa nikipewa sumu na wazungu. "Wanataka tu kukutumia," aliniambia. Sikumjibu. Nilishindwa kumjibu asilani. Huku kujitia uongofu kwake kulinichochea tu kuendeleza uhusiano wangu na Peter. Peter. Sikuelewa ni kwa nini nilimwambia Peter kuhusu dadangu. Sikuelewa ni kwa nini nilimwambia Peter kuhusu ndoto ya dadangu. Peter alicheka tu. Katika kicheko hicho nilisikia sauti ikisema, "Watu weusi ni wajinga na washirikina wakubwa." You take that back, Peter. Relax, okay. Sikuwa na uhakika, lakini kama ilivyokuwa kawaida katika mambo mengi ya uhusiano wetu, sikujiingiza katika kujaribu kumfafanulia nilivyofikiria kuhusu ndoto ya dadangu. Wikendi moja, Zack aliniambia kuwa walienda Entebbe Sailing Club na Peter. Wikendi moja, Zack aliniambia kuwa walienda Entebbe Sailing Club na Peter aliandamana na msichana mwingine. Msichana alionekana kuwa wa hadhi ya chini kama alivyomwelezea Zack. This keeps getting better. Msichana alionekana kuwa wa hadhi ya chini kama alivyomwelezea Zack. "Kwa nini unaniambia hayo?" Nilimkemea Zack. Kwani Zack alifikiria sikumjua Peter vyema? Mimi mwenyewe sikupapenda Sailing Club. Palikuwa mahali pa wazungu.
Ada ya juu ya kiingilio iliwafanya watu weusi kutopamudu. Kuwepo hapo kungenifanya niwe mweusi zaidi. Oh, ouch. Zack alishangaa kuwa mimi sikuonyesha kujali Peter kuhusiana na wasichana wengine. Sikutaka kukitia kitumbua cha uhusiano wetu na Peter mchanga. Sikulifahamu jina la pili la Peter, hata Deogratias alimuita tu Mr. Peter. Baada ya miezi miwili, nilifikiria kumuuliza jina lake la pili. Alicheka tu na kuniambia, niite tu Mr. Peter. Nilijua kuwa Peter alifurahia heshima aliyoipata hapa Afrika, ambayo alijua labda hangeipata nyumbani kwao. Nilikuja kulipata jina alilolificha katika mojawapo wa barua zake. Iliandikwa, here is the great reveal. Iliandikwa Mr. Iliandikwa Mr. Iliandikwa Mr. Smithson. Kumbe alikuwa mzungu wa tabaka la chini kwao. Nilishangaa. Baadaye, kila mara alipolalamikia nchi yetu kuwa na wadudu kila mahali, malai yaliyotengenezwa kwa hali duni na kuwepo tu kwa mkahawa mmoja wa Kichina, nilitaka kumwambia kuwa alitoka katika tabaka la chini la wazungu la Cockney. Kwamba yeye hakuwa anaifanyia nchi yetu lolote ila kuibia samaki na hivyo alistahili kufyata mkia. Hata hivyo, sikuthubutu. Ijumaa moja jioni, Peter alinipigia simu niende kwake. Nilikuwa nikiwangwa na kichwa changu kutokana na hedhi. Nilihisi kuwa sikufaa kuenda. Ningeendea nini? Sikuwa na ujasiri wa kumwambia kuwa nisingeenda. Baina yetu hakuna aliyetaka kukitaja kiini cha uhusiano wetu. Nilipanda teksi hadi nyumbani kwa Peter. Kawaida nilitumia teksi na Peter aliilipia. Peter alikuwa ashaanza burudani ya jioni. Walikuwa na mzungu mwingine aliyetoka Denmaki. Waliketi katika ushoroba huku wakinogea uhondo wa nyama choma na mvinyo. Hawa wazungu walifanya urafiki haraka sana walipokutana. Kuwa na ngozi nyeupe kulitosha kuwafanya kuaminiana. Hata hapo katika mtaa wa Tank Hill walikutana katika vijiduka uchwara vilivyokuwa katika upande wa chini. Walikuwa na kijibaa uchwara ambacho nje yake palikuwa na miavuli mikubwa yenye matangazo ya Coca-Cola na sigara za Sportsman. Hapo walipaita Half London. London. Hapo ungewaona wamekalia viti vya plastiki, wakinywa bia na wengine wakitafuta makahaba. Hapo walijifanya kuishi kama wenyeji. Baada ya burudani ya nyama choma na mivinyo, yule mdeni aliondoka. Tukaachwa na Peter. Mwishowe nilijikuta kitandani. Nilimjulisha Peter kuhusu hali yangu. Nilimsikia akipiga kidoko. Kisha akageuka na kumsikia akikoroma baada ya dakika kadhaa. Nilihisi upweke. Badala ya kujihisi salama, niliingiwa na wazo la kuwa kama debe tupu. We. Krismasi ya mwaka huo, Peter alisafiri kwenda Nairobi. Hey, he's in my city. He's in my city. Relax. Krismasi ya mwaka huo, Peter alisafiri kwenda Nairobi. Nakumbuka aliondoka mwenye bashasha tele. Alikuwa amevalia shati lenye maua maua na miwani nyeusi ya jua. Biashara ya samaki ilimwendea vyema na kwa hivyo alihitaji kuenda likizo, kunogea starehe za Kenya, kumbi za kifahari za sinema, mikahawa ya ufuoni huko Mombasa na mapori ya wanyama. Nilimsindikiza hadi mjini. Niliposhuka gari lake, alinibusu shavuni. Okay.
Niliposhuka gari lake alinibusu shavuni katikati ya barabara ya Luwumi. Kandamnasi ya watu, kabla ya kuliondosha gari. Nikaachwa nikiadhibiwa na mikodoo ya macho ya watu. Sauti zilinipiga masikioni. Huyu ni msichana yupi anayepigwa busu na mzungu mchana kweupe? Doreen, I see what you did there. I see it. Huyu ni msichana yupi anayepigwa busu na mzungu mchana kweupe? Aha, hawa malaya hawana aibu hata chembe. Afadhali huyu mzungu angetafuta msichana mbichi huko Sheraton. Kijana mmoja alimpazia sauti Peter kwa Kiganda ili umati usikie. Huyu msichana atakuambukiza ukimwi, ona alivyokondeana. Umati ulipasua kicheko nilichokisikia kama radi. We. Mwingine alimjibu, ni makosa ya hawa bazungu, wanapenda wanawake wembamba, wacha ukimwi uwateketeze. Kicheko kikaguruma tena. Nilijipurukusha hadi kituo cha teksi. Msichana kama mimi hakustahili kupotezewa wakati na hawa mabaradhuli. Nilikuwa na mambo muhimu ya kufanya. Okay. Nikamngoja Peter amalize. Ningemngoja Peter amalize likizo yake. Chuo kilikuwa namna ya likizo. Labda hali hii ilikuwa ya kututayarisha kuyakubali maisha halisi. Maisha halisi ya kufanya kazi. Ikiwa mtu angebahatika kupata kazi ya serikali, zenye mishahara duni na ofisi kuu kuu za wakati wa ukoloni, cha mchana cha mahindi ya kuchomwa, madeni, usumbufu. Kuolewa kulikuwa afadhali. Kuolewa katika familia ya kitajiri. Nikiwa na shahada ningekuwa kama ng'ombe wa kizungu. Niliwaza. Fresian au Jersey. Sio wale wa Ankole wenye pembe zilizojiotea ovyo. Kwa sasa siku Shiakao. Okay. Niliwaza Fresian au Jersey. Sio wale wa Ankole wenye pembe zilizojiotea ovyo. Kwa sasa sikuhitaji kujisumbua na hayo. Nilikuwa na miaka 2 ya kucheza michezo yangu. Kujidanganya kuwa mtu mwingine au kuwa dubuwasha tu au ng'ombe wa kizungu. The last one was my addition. Baada ya miezi kadhaa, niligundua nilikuwa mjamzito. Nilimwambia Miriam, sikuthubutu kumwambia Peter. Sikudhani hilo lilikuwa lolote kwake. Halikuwa katika mkataba wetu wa siri. Huu ulikuwa msalaba wangu. Dadake Miriam, Margaret, alikuwa muuguzi katika zahanati moja jijini. Nilipowaeleza nia yangu hakuna aliyenizuia. Mtaalamu wa unusukaputi wa hapo zahanatini alinidunga sindano. Mwili haukufa ganzi. Alinitazama na kutabasamu. Na kisha kuniambia kuwa hayo yalikuwa madhara ya mazoea ya ulevi. Juu sisi ni walevi, sisi ni walevi, tunapenda kamnyweso. Avoid those people. Alinihakikishia shughuli yote ingekamilika vizuri. Nilielewa fika chochote kingeweza kutokea. Mwiba wa kujidunga dingdidididi. Hapa kuna alama za dukuduku. So, malizia sentensi. Nilielewa fika chochote kingeweza kutokea. Mwiba wa kujidunga dukudukuduku. Fikira zilinipaa kuhusu matokeo ya uovu huu. Kuwa tasa, labda kuwa muuaji, kumkosea Mungu, pengine hata kufa. Nafsi ilinisuta. Mungu wangu we. The song by Alikiba, Makmuga, where he says, nafsi namsuta basa nalia, Wewe Mark Muga. Wewe Mark Muga. Ha, ni dunia. Mungu akupe nini Mark Muga? Christine. Hapo katika zahanati nikakumbuka nilisoma katika jarida moja kuhusu aina ya samaki waliokuwa wanaangamizwa katika mito na maziwa yetu na sangara. Sangara waliletwa na serikali ya kikoloni katika miaka ya 50. Ilielezwa kwamba nyama ya sangara haina ladha nzuri ingawa samaki wenyewe ni wakubwa na hutoa chakula kingi. Sangara waliwala samaki wadogo waliokuwa adimu ulimwenguni na walipopatikana waliokuwa adimu ulimwenguni na waliopatikana katika maeneo ya nchi za joto tu. Baadhi ya aina za samaki hao hazikuwa zimegunduliwa, wacha kupewa majina. Kila siku waliendelea kuangamia. Mwishowe, Margaret alinipa vidonge vya dawa. Huh? Miaka miwili. Okay. I read before my eyes sometimes. Wait, how is that possible if I'm using my eyes to read? So it should be, I sometimes read before the word I'm supposed to read. Mwishowe, Margaret alinipa vidonge vya dawa ya kuua vijasumu. Nilipaswa kuvitumia vidonge hivyo kwa muda wa miaka miwili. That's where my brain froze at. 2 years, man. Aliniambia kwa kejeli, situmai kukuona hapa tena hivi karibuni. Nilikuwa na hofu iliyosababishwa na daktari kunitahadharisha kuhusu kuyarudia makosa yangu. Ningemwambiaje Peter akinipigia simu? Nilifikiria kumjuza yaliyotokea kwani nilikuwa tayari nishalitatua tatizo lenyewe. Nilimtokezea Peter ofisini mwake bila kumjulisha awali kwa kumpigia simu. Kama ilivyokuwa kawaida, ofisi yake ilikuwa katika barabara ya Barclay. Barabara hii ndipo palikuwamo ofisi za makampuni ya usafiri wa ndege na za usafirishaji wa mizigo. Hivyo palikuwa mahali mwafaka sana kwa biashara yake. Nilishangazwa na alivyokuwa tofauti kazini. Ofisini Peter alikuwa Oh yeah. Nilishangazwa na alivyokuwa tofauti kazini. Ofisini, Peter alikuwa na mamlaka fulani. Hapo alikuwa mtu tofauti. Alikuwa bosi. Bosi. Alikuwa bosi. Na wala si mlevi niliyemjua. Ah! He, shots fired. Literally, shots za walevi ama za... Ah, okay, nimeanza kuzone out. Alikuwa bosi na wala si mlevi niliyemjua. Nakumbuka usiku mmoja, aliniambia kuwa alihofia hatima ya wafanyikazi wake waliomtegemea ikiwa biashara yake ingeanguka. Dai hilo lilinishangaza kwani lilikuwa tofauti kabisa na namna nilivyomjua katika uhusiano wetu. Nakumbuka mara ya kwanza Peter aliponipeleka ofisini mwake, nilikuwa nikielekea chuoni. Mwanaume mhindi mfanyabiashara alifika kumuona. Peter alimleta katika ofisi ya nyuma nilimokuwa nimekaa. Mhindi huyo aliniangalia kisha akamwangalia Peter. Baada ya hujambo, alinipuuza na akaanza biashara yao. Jagjit alikuwa amekuja kumuuzia Peter dola za Kimarekani. Hii ilikuwa biashara ya magendo. Iliidhinishwa kufanywa tu na Benki Kuu ya Uganda. Alitoa bahasha iliyojaa noti za kijani kibichi. Peter akazikagua zote moja baada ya nyingine. Aliiweka noti moja kando. Baada ya kuzikagua nyingine, akairejelea. Baada ya kuzikagua nyingine, akairejelea.
Aliiangalia kwa makini kama mwanasayansi aliyekuwa akifanya uchunguzi maabarani. Akielekeza upande uliokuwa na mwangaza. Wakati huu wote, yule Mhindi alimtumbulia macho kama kwamba alikuwa mzuka. Baada ya muda mfupi, Peter alimpasulia mbarika. Nasikitika hii noti, Bwana Jagjit, ni bandia. Ilikuwa noti ya dola 100. Hii ilikuwa na thamani ya shilingi milioni 1. Hapana, hapana, haiwezi kuwa bandia. Nilizipata zote kutoka kwa Shunja Patel. Unamjua? Ana kampuni huko sehemu ya viwandani. Insert head movement. Jagjit alibwata huku midomo ikimcheza. Ndiyo, lakini mimi nakwambia haina thamani yoyote. Angalia hapa. Wakailinganisha na noti nyingine. Baadaye Peter alichukua noti ile bandia na bila kuchelea akairarua vipande viwili na kuvitupa katika kapu la takataka. Jagjit alipigwa na butwaa asiweze kuhoji kitendo cha Peter. Akazidisha mkodoo wa macho. Unafaa kuwa makini, yeyote anaweza kukutapeli, Peter alisema, huku akiziweka noti halali katika kijifuko kilichokuwa mezani. Kisha akamhesabia Jagjit noti za Uganda na kumpa. Baada ya biashara kuhitimishwa, Mhindi alichukua kifurushi chake. Akaviangalia vipande vilivyoraruliwa kama kwamba alitaka kuvinyakua, kisha akaondoka. Peter alitikisa kichwa chake, ikamtoka, mwanaharamu huyo. Siku hiyo nilipompitia Peter ofisini, nilimkuta akiwasimamia wafanyikazi wake wakipakia mizigo katika lori nje ya ofisi. Hapo alikuwa mnyapara hasa, aliwatolea wafanyikazi wake amri kwa sauti ya juu. Kisha alinigeukia na kuniuliza bila stahamala, unataka nini hapa? Hmm? Nilikuwa napitia tu. Hiyo nimeongeza I. Nilikuwa napita tu, nilisema, moyo ukinidunda kwa hofu. Kwa sasa sina nafasi ya kukuona. Ah! Aliongezea. Jeez, where am I omitting and adding words? Letters rather. Lakini, oh, usingizi. We gotta finish this. Stay strong. Lakini nina jambo nataka kukuambia, nilimsihi. Yeah, that sentence is like that. Lakini ni alama za dukuduku and then anaendelea. Nina jambo nataka kukuambia, nilimsihi. Basi nenda uningoje ofisini. Baada ya kitambo kidogo, alinipata ofisini. Nilihofia kumweleza jambo lililonipeleka hapo. Nikamuitisha kalamu na karatasi, nikamwandikia, nimeavya mimba. Peter alichukua ile karatasi akasoma. Alitabasamu, labda akifikiria nilikuwa nikimfanyia mzaha. Ghafla, ile tabasamu ilifutika usoni mwake. Hakuniangalia, alichukua kalamu na karatasi, akaandika na kunipatia nisome. Iliandikwa, unataka pesa? Niliisoma, nikamwangalia, kisha nikainama kwa fedheha. Kwa kweli sikutaka pesa kutoka kwake na hata sikuweza kutamka lolote. Baada ya kimya kirefu, nilinyanyuka kuondoka. Sawa, nitakupigia simu, Peter aliniambia huku akinifuata. Kimya. Wafanyikazi wake walitutumbulia macho hasa Peter aliponibusu shavuni hapo nje ya ofisi. Macho yao niliyahisi yakinikashifu. Peter alipotazama upande wao waliendelea na kazi yao. Barabarani, jua lilinichoma kwa ghadhabu. Watu walikuwa katika pilka-pilka zao. Niliwaona wakinikimbia. Kwani walisoma maandishi ya aibu nguoni mwangu. Oh, Christine. Nilijiuliza.
Tabia ya Peter ofisini ilinipa mawazo chungu mbovu. Sikutaka pesa kutoka kwake na hata sikujua nilitaka nini kutoka kwake. Je, ni zawadi alizonipa? Nafasi ya kumtembelea huko Tank Hill alikoishi? Uhusiano wetu wa siri? Au matumaini ya kesho? Mtazamo mwingine wa hali hiyo ukaanza kunishawishi kuwa alitaka kunionyesha ukarimu kwa kunipa pesa. Labda Waafrika wengi aliowajua walichothamini ni pesa tu. Je, katika uhusiano wetu wa siri wa miezi 6 nilichochewa na pesa? Kila mmoja wetu alitaka nini kutoka kwa mwingine? Bila shaka, hatukutaka uhusiano wa kudumu. Hatukutaka kuwa na mtoto. Nilishakitupa kijitoto chetu nilivyokwisha utupa mwili wangu katika shimo la choo lenye mende wachafu. Mende wachafu. Wow. Okay. Nilitembea barabarani kama mtembea usingizini hadi kituo cha matatu. Nikaabiri matatu iliyokuwa ikiondoka. Ndani, muziki wenye mapigo ya juu uliadhibu masikio yangu. Dereva akaanza kuiondosha huku utingo akiwaita abiria zaidi. Sote tulitaka kuenda nyumbani. Wachuuzi walitusukumizia bidhaa zao madirishani huku wakitushawishi tununue. Vijitone vya mate yao viliturukia nyusoni. Niliweza kuisikia sauti ya mmoja wao ikipaa juu ya sauti za wachuuzi wengine, ikinisihi niwanunulie watoto wangu peremende. Shangazi, wakumbuke watoto, waonee huruma. Hey. The universe is telling Christine something. Mwishowe, matatu iliondoka. Miili yetu ilisukumana kila mara dereva alipokwepa mashimo barabarani. Niliyafunga macho yangu nikitamani kuondokewa na kelele, joto na jasho. Jua liliendelea kuadhibu kila kiumbe. Kuna maswali hapa. 1. Je, uhusiano wa msimulizi na Peter unachochewa na nini? 2. Msimulizi hampendi Peter kwa dhati. Jadili huku ukitoa mifano katika hadithi. 3. Lieleze swala kuu katika hadithi. 4. Kuwa tasa, labda kuwa muuaji. Ah, kumkosea Mungu, pengine hata kufa. 1. Weka dondoo hili katika muktadha wake. 2. Eleza sifa za mwenye mawazo haya. 5. Kwa nini mwandishi ametumia maneno shangazi, wakumbuke watoto, waonee huruma? Kitabu, hadithi. Hadithi ni Samaki wa Nchi za Joto, kaandikwa na Doreen Baingana.